Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimekuambia leo tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Nataka niwasogezee kila kitu ambacho kinajadiliwa huku kwao, Team Zari the Boss Lady kwenye peji zao. Na hapa bwana tuko na Zari Nation hapa. Ameweza kulivalia njuga kweli kweli swala la Zuchu kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Kwao ni furaha by the way. Kwao ni raha mno, kwao ni vigeregere, kwao ni shangwe. Kwa sababu Zari the Boss Lady yupo na Diamond Platnumz, kwao wanataka Diamond Platnumz awe single ili hata siku moja ikitokea basi aweze kurudiana na Zari the Boss Lady. Kwao wanatamanigi sana hicho kitu mpaka leo hii. Bado anatamani siku moja bwana itokee Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz warudiane, watengeneze familia, wale watoto wao kwa pamoja. Ndo kitu ambacho sana wanakipigania hawa Team Zari the Boss Lady. Ndio maana hata Zari the Boss Lady akijaga hapa Tanzania, akienda kwa Diamond Platnumz, jinsi ambavyo wanawasifia, utadhania wamerudiana, kumbe wamekuja tu kusalimia watoto, wamekuja yani kama vile wanasema ni wanafanya co-parenting, au sio? Sasa Team Zari baada ya kusikia bwana Zuchu na Diamond Platnumz wamepigana chini na nini, na mwanamke ambaye walikutana na Diamond Platnumz huko London kwenye after party ya show ya Chris Brown, ndo anayehusishwa kwamba amevunja hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu kuna video ambayo inasambaa sana ikionyesha Diamond Platnumz akikisi na mwanamke mwingine tofauti na Zuchu huko London, kwenye after party ya show ya Chris Brown. Sasa yule mwanamke Team Zari hapa naona wameweza kumposti. By the way anaitwa B, anajiita B Chiroz. B Chiroz. Anajiita B Chiroz ndo jina ambalo anatumia huko kwenye Instagram yake. Post hapa picha moja ya huyu mwanamke, lakini pia wakaja wakaposti picha ya Zuchu nyingine mbaya mbaya kweli yani. Kwa manake wanataka kuonesha kwamba huyu mwanamke ni mkali mzuri kweli kweli, sio Zuchu ambaye amekomaa hovyo hovyo. Unaona bwana. Sasa huyu hapa Zari Nation akaja akasema huyu ndo aliyeleta balaa. Anasema mtoto kanyoka. Anasema na hizi ndo type za papa, sio yule mkomavu. Unaona bwana kwamba huyu mwanamke ambaye anajiita Beach Rose ndo ameleta balaa la kuvunjika kwa penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Unaona bwana, anasema na hizi ndo type za papa na sio Zuchu. Akaja akasema kwamba huyu ni yule ana mtoto na papa UK, kwamba huyu ni yule ambaye ana mtoto na papa UK. Akaja akasema kwani papa na mtoto huko UK? Kwa sababu kwamba hapana, sio kweli, yule mtoto ana miaka 10 na ana babake, sio Simba. Akaja akasema oho, kumbe. Akaja akasema kwamba let us enjoy the movie. Mwingine pia akaja akasema huyu ni kiboko kabisa. Karibu kama mama, kwamba karibu afanani sana kama Mama T. Anasema papa loves nyashi na manyonyo. Huyu ni laini nyororo kabisa. Do. Naona Team Zari wanavyosema kwamba huyu bwana jinsi ambavyo alivyo amenyoka. Anasema karibu afanane na Mama T. Karibu afanane na Mama T. Yani karibu afanane sana na Zari the Boss Lady. Anasema papa loves nyashi na manyonyo. Naona bwana, kwa sababu pia hata Zari the Boss Lady pia ana nyashi na nyonyo. Yani ana wowowo pamoja na nyonyo, manyonyo makubwa. Huyu hapa anasema kwamba papa loves nyashi na nyonyo. Huyu akaja akasema kwamba na huyu inavyoonekana ni laini na nyororo kabisa. Huyu akaja akasema oh my god, she is hot. Anasema I can't blame papa. Kwamba bwana huyu mrembo kanyoka kinyama, kanyoka balaa. Anasema kiukweli siwezi kumlaumu papa. Papa hapa asingeweza kuchomoa. Mtoto kanyoka, mtoto yuko vizuri, mtoto kapendeza, yuko mle mle. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nasema kwamba she is hot, akaweka emoji ya fire. Sasa kwamba mtoto lakini sawa sawa, kwamba bwana ni mtoto Amenyoka, yuko sawa sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hope Zuchu is still breathing. Anasema kwamba this chick is hot. Kwamba bwana anatumaini Zuchu atakuwa bado anapumua. Kwa sababu huyu mrembo ni very very hot. Si mtu ya mchezo mchezo. Yakaja akasema sure kabisa, yeye atulize wenge tu na bado mbona alimstiri sana matukio ya Diamond Platnumz we he he. Anasema kwamba anamwacha mwenyewe. Kwamba we, anasema kwamba tukio la Diamond Platnumz we, mbona unamwacha mwenyewe? Yaani yule hakwambii sikutaki. Anasema wala hakwambii sikupendi, ila matukio yake tu utachoka mwenyewe, utaamua kuondoka. Naona bwana kwamba Diamond Platnumz pigo zake ni kwamba yeye hakwambii sikutaki, hakwambii sikupendi, matukio yake tu mwenyewe atakupiga matukio mpaka utanyoka, atakupiga matukio mpaka mwenyewe utasema oh, I say bye bye. Naona bwana, I say bye bye. Hapa tena no, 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 hapa sivumilii tena mimi hapa. Hapa mpaka na hapana, hapa pakaliki hapa. Unajua zile. Kwa ndo hivyo. Watu ni hatari kweli kweli. Watu ni hatari kweli kweli. By the way, Diamond Platnumz mwenyewe aliwahi kusema hicho kitu kwamba bwana yeye akisha mchoka mtu amwambii kuchoka sijui nini. No, ila anakupiga matukio mpaka unaondoka mwenyewe, unasanda mwenyewe. Mwingine akaja akasema kanyoroka walai, ni kama Zari the Boss Lady walai. Yakaja akasema kwamba mkomavu hoi. Mwingine akaja akasema Domo was using her and Aaliyah to get rid of Zuchu. Anasema kwamba papa is criminal. Mwingine pia akaja akasema kwamba do papa is a vampire. Yaani anawatumia watoto kwa manufaa yake mwenyewe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.